Mfahamu Mtakatifu Damas wa kwanza Papa. Damas alizaliwa mwaka 304 katika familia ya Kihispania. Wazazi wake walikuwa Antoni na Laurentia. Alikuja Roma, Italia, pamoja na ndugu zake. Alipadrishwa na tarehe mosi mwezi Oktoba mwaka 366, wakati wa matatizo mengi sana, aliteuliwa kuwa papa. Mara baada ya kuchaguliwa, kuna kundi liliibuka na kumtambua Ursinus kama papa na ikaendelea kuleta mgawanyiko katika kanisa kwa miaka 12, ingawa Ursinus alifukuzwa mara mbili na Kaisari Valentinian watatu. Aliitisha mikutano mingi ili kuwapinga wazushi walioleta mifarakano katika kanisa. Papa huyu ndiye aliyemweka Mtakatifu Jeronimo kama mwandishi wake, akimshauri kutafsiri maandiko matakatifu. Alitangaza pia amri ya kuimba zaburi katika makanisa yote, wakiitikia zamu kwa zamu, na mwisho wa kila zaburi waimbe ya kwamba atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na ndiye huyu alianzisha desturi ya kuimba Aleluya wakati wa Pasaka. Mtakatifu Jerome anasema kuwa hakuna mtu wa kumlinganisha na Papa Damas wa kwanza. Alikuwa mwalimu wa kwanza wa kanisa changa wa maandiko matakatifu. Alijulikana kwa utakatifu wake binafsi, kipawa cha elimu na shauku yake kubwa katika kutetea mafundisho sahihi ya imani na upendo wake kwa maskini. Ni papa wa kwanza kuliita kanisa la Roma kanisa la mitume. Mwaka 382 katika baraza la Roma, Papa Damas alitamka kuwa kanisa la Roma lina mamlaka juu ya kanisa lote kwa sababu Kristo alitaka iwe hivyo alipompa Petro mamlaka ya kuongoza kanisa lote. Damas alikuwa pia papa wa kwanza kutuma mwakilishi wa kitume kule Iliriku Ugiriki ili kuzuia mgawanyiko katika kanisa na kuleta umoja katika kanisa la Mashariki, hasa jimbo kuu la Konstantinopoli. Alisisitiza sheria iliyowakataza mapadre kuchukua urithi wa mali za wajane na yatima. Alisisitiza pia haki ya papa kusimamia kesi zote za kanisa. Heshima yake kwa wafia dini ilisaidia kugundua, kuhifadhi na kupamba makaburi na makatekomu. Papa Damas alihimiza sana ibada kwa wafia dini, akayapamba na makaburi yao kwa kuyabuni maneno kutoka maandiko matakatifu. Papa Damas anaitwa pia baba wa ibada ya misa ya Kirumi kwa sababu alipitia upya na kufupisha liturujia ya misa na anaidhinisha rasmi matumizi ya lugha ya Kilatini katika ibada. Pia aliandika kitabu akatumia mashairi kuusifu uzuri wa ubikira. Papa Damas wa kwanza Papa alifariki dunia mnamo mwaka 384. Kupitia Mtakatifu Damas wa kwanza Papa tunajifunza mambo mengi, hasa usomaji wa maandiko matakatifu ya kwamba ni uhai wa roho kadiri ya maneno ya Bwana Yesu, ambapo hapa yananukuliwa: maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Mtakatifu Damasi wa kwanza Papa, utuombee. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tumsifu Yesu Kristo.